Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma. Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe, ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma. Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma. Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe, ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma. Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
Hayo yote unayopitia,
Hayo yote yanayokusibu,
wala yasikukatishe tamaa.
Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma. Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma.
Hayo yote unayopitia,
Hayo yote yanayokusibu,
wala yasikukatishe tamaa.
Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma. Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma.
Songa, songa mbele, ye mama, songa mbele,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
Songa mbele, we kaka, songa mbele,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
Yesu ni jemedari, yeye jemedari, yeye
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe, ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
yeye Mtakatifu, yeye Na Yesu ni jemedari, yeye jemedari, yeye
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe, ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Usirudi nyuma.
Songa mbele, we mama, yeah.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
Na Yesu ni jemedari, yeye jemedari, ni yeye.
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe. Ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Na Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu atakutia nguvu,
yeye mtakatifu, ni yeye.
ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
Yesu ni jemedari, yeye jemedari, ni yeye.
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe. Ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Roho Mtakatifu, yeye mtakatifu, ni yeye.
Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
Nuru yako imekaribia.
Jibu lako limeshawadia.
Taji yako imeandaliwa.
Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma. Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma.
Nuru yako imeandaliwa.
Jibu lako limeshawadia.
Taji yako imeandaliwa.
Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma. Songa mbele mpendwa, usirudi nyuma.
Songa mbele,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
songa mbele, songa mbele,
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma.
songa mbele, Yesu ni jemedari, yeye jemedari, ni yeye.
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe. Ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
yeye mtakatifu, ni yeye. Yesu ni jemedari, yeye jemedari, ni yeye.
Yesu ni jemedari, yu pamoja nawe. Ndiye Mwokozi wako, usirudi nyuma.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ndiye msaidizi, usirudi nyuma.
yeye mtakatifu, ni yeye.
Zami, oh mwema, Mungu mwema, maana oh mwema, Mungu mwema, maana Umewazidi wote kwa nguvu, uweza, mamlaka Yesu, maana hakuna kama we Baba mwema, maana twende hapa, twende. Baba mwema, mwema, maana Baba mwema, Mungu mwema, maana tena umewazidi wote ulimwenguni kote, hakuna kama wewe. Umewazidi wote kwa nguvu, uweza, mamlaka Yesu, maana hakuna kama we. Umewazidi ulimwengu, maana hakuna kama Baba. Umewazidi ulimwenguni kote, maana hakuna. Baba wewe mwema, Mungu mwema, maana Baba wewe mwema, mwema, maana cheza sasa namna hiyo. Cheza. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zake za milele. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za Baba mwema, Mungu, maana Baba wewe mwema, Mungu mwema, maana haleluya, makofi. Tunakwenda kumwambia Mungu wetu unaweza, kwa maana yeye ndio mfinyanzi ambaye kilichoharibika anakifinyanga tena. Haleluya, haleluya. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo wewe. Ah, unaweza, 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 hakuna, hakuna jambo lililo la kukushinda. We Yesu, Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo ye. Bwana akamwambia,
Akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi,
nenda we utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga, mikono juu, anakifinyanga, oh, jinsi oh, ndivyo ulivyo Bwana, wewe
apendavyo ni mfinyanzi,
vilivyoharibika unavifinyanga, oh, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena,
unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Oh, ndivyo ulivyo Bwana, wewe vilivyoharibika una Baba unavifinyanga tena,
Wewe ni mfinyanzi, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Oh, haleluya, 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 haleluya,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, wewe Bwana, Bwana, oh, Bwana akamwambia,
Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena,
utamwona nani? Anafinyanga, anafinyanga hata leo. Hivyo ulivyo Bwana, wewe
Wewe ni mfinyanzi,
vilivyoharibika unavifinyanga, oh,
unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena,
haleluya, haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Yeah. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Tuimbe hapo, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo, twende, kilichoharibika anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi upendavyo we. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
haleluya. Oh, Yesu,
yeah. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yesu, haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yes, yes. Haleluya, haleluya. Oh, wewe Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe, wewe, oh, wewe ni Bwana Yesu.
Stahili wewe Yesu, wewe ni mwaminifu Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu aliyeinuliwa juu kama wewe Mungu wetu. Tunakutukuza na kukuabudu wewe Bwana. Haleluya Jehova. Yesu umestahili jemedari. Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Ke Bwana Mwokozi, tuliokoka tutakusanyika wapi? Ke Bwana Mwokozi, tuliyemwamini Yesu tutakusanyika wapi? Ke Bwana Mwokozi, tutamwimbia. Oh, oh, Bwana, haleluya Bwana, tutamwinua yeye. Oh, oh, Bwana, haleluya Bwana. Oh, tutasujudu kwake. Oh, kaya maserebo Bwana, haleluya. Kwake tutamwabudu yeye. Yeye. Kwake tutamwimbia yeye. Yeye. Oh, oh, kaya Musa ya milele tutamtukuza huyu yeye. Yeye. Oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, Bwana, oh, Bwana, haleluya Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Yesu, Yesu,
Mfalme wa wafalme, peke yako unastahili sifa hii.
Yesu, Yesu.
Yesu Kristo, ulijitoa mwenyewe ukaacha enzi, Na mamlaka yote, ukajinyenyekeza, ukawa mwanadamu, ukawa mtii hata mauti ya msalaba. Lakini saa ilifika, uliteseka sana kwa maumivu mengi, ulipigiliwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini ushindi mkubwa ulitokea baada ya kushinda kaburi na mauti, ukanyang'anya funguo za mauti na kuzimu, na hatimaye ukakutana na wanafunzi wako tena, ukawaaga, ukawaambia wakae Yerusalemu, wasiondoke mpaka watakapopokea nguvu inayotoka kwa juu. Ukapaa mbinguni na mawingu, na malaika wakasema ya kwamba kama vile mnavyoona anapaa ndivyo atakavyokuja. Mwana wa Mungu, tunakuadhimisha katika uzuri wa utakatifu wako, kwa sababu hakuna mwenye pendo kama hili la mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tunakuinulia utukufu Yesu. Wewe ni sababu ya uhai wetu. Wewe ni sababu ya kuishi kwetu. Wewe ni sababu ya kwamba tuko mahali hapa Mungu. Tulifungwa kwenye vifungo vya kila namna, magonjwa na mateso ya kila namna, lakini wakati mtimilifu ulipofika, Bwana ulitufungua. Na leo tuko hapa kukuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Horabosea, hakuna mfalme kama wewe. Uko pamoja nasi wakati wote. Pokea sifa, mwanakondoo wa Mungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayestahili heshima na utukufu mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Amen, amen, amen. Piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anakaribia katika madhabahu hii. Karibu sana mtumishi wa Bwana, mchungaji wetu, tunakupenda sana na Mungu akubariki. Amen.
Kwamba amekuwa pamoja nasi katika safari zetu za hapa na pale na kwenye mambo mbalimbali ambayo tumekutana nayo, na tumerudi salama na tuko wazima na tunamshukuru Mungu. Leo ni siku ya ajabu kidogo, maana mimi niko Tanga nahubiri na mchungaji wa hapa yuko Sweden anahubiri kule Sweden kule kwetu. Kwa hiyo nimetumia message nikiwa hapa niwaambia usiniharibie kule na mimi sitakuharibia huku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku ya Pentekoste, na sisi ni kanisa la Kipentekoste. Na sijui kwa nini wewe umejiunga, wewe ni mshirika wa kanisa la Kipentekoste. Labda umezaliwa ndani ya kanisa hilo, au umekuja umehamia, umeona kwamba unapendezwa na taratibu za kanisa hili, ama umefurahia watu waliomo humu ndani. Una sababu zako, lakini inawezekana pia wewe umevutiwa na Injili na vile kanisa la Pentekoste inavyomhubiri Yesu na ujio wa Roho Mtakatifu. Na Jumapili iliyopita nadhani tulisherekea na tulikumbuka ujio wa Roho Mtakatifu. Na nitapenda niendelee kidogo na kichwa cha habari hicho cha Pentekoste, maana bado tumo ndani ya Upentekoste ule ambao tulikumbuka Jumapili iliyopita, lakini somo la leo nimeita Pentekoste mpya. Pentekoste mpya, alafu ina subtitle hapo, andiko huua lakini roho huisha. Andiko huua lakini roho huisha. Na siku ya Pentekoste ile ambayo tunaijua sisi, wakati wa Roho Mtakatifu kushuka, tunajua kwamba ilitokea badiliko kubwa sana kwa kanisa lake Mungu. Nguvu ikaja, watu wakapata ujasiri, walihubiri, walijitoa, walisafiri huko na kule, walikuwa tayari kujihatarisha, na kanisa likaenea kwa kasi na kwa sehemu kubwa ndani ya muda mfupi. Watu waliojazwa na nguvu toka mbinguni walihubiri neno la Mungu Kwa ujasiri, na walipenda kuhakikisha kwamba Injili iwafikie watu wote kila sehemu na kila mahali. Walipokea huduma mpya wakati wa kupokea Roho Mtakatifu, na huduma hiyo na jinsi ya kumkaribia Mungu na jinsi ya kumwabudu Mungu na jinsi kuwa mfuasi wa neno la Mungu ilibadilika wakati wa ujio wa Roho Mtakatifu. Maana kabla ya Roho Mtakatifu kushuka ni kama watu walikuwa wanafuata taratibu za dini. Sheria za dini ndio zilikuwa zinatawala. Watu walikuwa wanafuata zile taratibu, walikuwa wana kalenda ya mambo mbalimbali, matukio mbalimbali, na ole wake ambaye alikuwa anaenda kinyume na zile taratibu na sheria za dini. Na mpaka leo kuna makanisa na kuna dini za jinsi hiyo ambao muhimu ni kufuata taratibu, lakini kumekosekana ule uhai, ule uzima wa Roho Mtakatifu. Na ninamwomba Mungu kwamba kanisa letu la Pentekoste hapa Tanzania na hapa Tanga tuwe kanisa ambalo ina uwepo wa Roho Mtakatifu na uhai wa Roho Mtakatifu, na sisi sio wafuasi wa dini, bali sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ndio maana nasema ni Pentekoste mpya, andiko huua lakini roho huisha. Tutakuja kuchimbua maneno ya Mungu na kusoma maneno ya Mungu ya hapa na pale, na bila shaka utapata mawili matatu ya kuondoka nayo siku ya leo. Tuanze katika Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakorinto wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Paulo analiandikia kanisa la Korinto akisema hivi: Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, lakini Roho huisha. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana nimechukua ile subtitle, kichwa kidogo chini ya kichwa kikubwa, kwamba andiko huua lakini bali Roho huisha. Sheria, taratibu za dini na mambo mengi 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 yale ambayo tunajiwekea, fanya hivi usifanye vile, zile usi nyingi zile, usifanye vile, usifanye vile, usifanye vile, mara nyingi zinakuwa ni mzigo na inaondoa ile furaha ya wokovu na ule uzima tulionayo ndani ya Yesu. Kwa ndio maana nauliza swali, wewe je, ni mfuasi wa dini ama ni mfuasi wa Yesu? Na mimi pia inabidi nijiulize mara kwa mara, je, mimi nafuata taratibu za dini tu, mazoea tu, mapokeo tu, ama kweli mimi ni mfuasi wa Yesu? Maana sisi tuliyempokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu tumekuwa wahudumu wa agano jipya. Ndivyo anavyoandika Paulo pale tuliposoma kwamba alitutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Na agano jipya ni agano ambalo Roho Mtakatifu yuko ndani yake na yeye anatuhuisha. Bwana apewe sifa sana.
Ili tuelewe haya mambo, ni lazima sasa tuangalie Pentekoste yenyewe kulitokea nini. Na kumbe ukianza kufuatilia katika neno la Mungu utakuta kwamba Pentekoste ile ya Yerusalemu wakati wa Roho Mtakatifu anashuka sio Pentekoste ya kwanza. Kuna Pentekoste ambayo imeanzia katika Agano la Kale. Tutaanza kusoma yaliyotokea kwenye Pentekoste ya Yerusalemu, tutaenda Agano la Kale, tutaona yaliyotokea, tutaona zile tofauti, na ndio maana utakuja kugundua kwa nini andiko huua lakini roho huisha. Twende Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari wa kwanza hadi wa 4. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Nataka ugundue mambo fulani hapa. Kwanza kabisa tulisoma wakati ilipotimia siku ya Pentekoste. Hiyo ina maana kwamba tayari kulikuwepo na siku kuu ya Pentekoste, wakati wanafunzi na wale wengine wamekusanyika kwenye kile chumba, wale watu 120 waliojazwa na Roho Mtakatifu wamekusanyika tayari, kuna Pentekoste wanasherehekea tayari, lakini siku ile ya Pentekoste ndio yanatokea haya mambo mengine tuliyasoma. Na kuna mambo matatu nataka uyaone. Kuna jambo ambalo tunasema ni sauti kuu, yani kuna sauti kuu iliyosikika pale mahali kama mvumo wa upepo mkali, Biblia inasema. Kwa hiyo kuna swala la sauti kuu. Kuna moto, ni jambo la pili hilo, moto. Moto kama ndimi ambazo uliwakalia kila mmoja wao. Kwa hiyo kuna sauti kuu, kuna moto. Alafu la tatu kuna kusema. Wote wakasema kwa lugha nyingine. Naomba ukumbuke haya mambo matatu: sauti kuu, moto na kusema. Maana tutakuja kuyakuta Agano la Kale vile vile tunapoenda kuchimbua kule. Kwa nini walisherekea Pentekoste? Kwa nini watu wamekusanyika Yerusalemu siku ile ya Pentekoste? Maana imeandikwa wakati ilipotimia siku ya Pentekoste. Na ukiendelea kusoma utakuta kwamba watu wa mataifa mbalimbali wamekuja, wapo Yerusalemu. Ni kwa nini? Kwa nini wanasherekea Pentekoste? Ukifuatilia katika dini ya Uyahudi, kuna sikukuu tatu ambazo ilibidi wao watoke kule waliko waende Yerusalemu mara tatu ndani ya mwaka. Mara ya kwanza ni ile sikukuu ya Pasaka. Na Pasaka wewe na mimi tunaijua na tunaisherekea, na sisi tunaisherekea kwa sababu ya kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Alikufa na kufufuka wakati wa Pasaka, lakini tukio lile lilimkuta Pasaka imeshaingia, inasherekewa Yerusalemu na inamkuta Yesu na shughuli zile alizofanya pale msalabani. Kwa hiyo kuna Pasaka inayoanza katika Agano la Kale, na watu walienda Yerusalemu washerekee Pasaka wakikumbuka yale ambayo yalimtokea Musa na wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa kule Misri, na Musa na Haruni wanajaribu kuongea na Farao awachie wale watu watumwa wale waende zao katika nchi yao, waende jangwani waabudu Mungu kule jangwani. Lakini Farao akakataa. Yakaja mapigo 10 ya Mungu, na lile la mwisho la kuua wazaliwa wa kwanza ndani ya kila familia inakuja, lakini Mungu aliwapa utaratibu kwamba atakayepaka damu juu ya mlango Malaika pale atapita na aliyomo mle ndani atapona. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema pass over, yani ni maana kwamba unavuka, unapitiliza, unapita ule mlango, unaenda mlango mwingine. Kwa hiyo Pasaka Wayahudi wanasherekea wakikumbuka kule kupona kule Misri na ile damu iliyopigwa pale kwenye juu ya mlango, jinsi Mungu alivyowaokoa na utumwa ule na kuwapa uhuru na kuanza safari yao kwenda katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Pasaka ilikuwa ni siku kuu ambako Wayahudi ilibidi waje Yerusalemu washerekee pamoja. Wewe na mimi tunasherekea Pasaka sio kwa sababu tumetolewa kwa utumwa wa kule Misri, lakini sisi tumekombolewa na damu ya Yesu, na sisi tunasherekea Pasaka kwa sababu alituweka huru na tunaendelea na safari yetu kwenda katika nchi yetu ya ahadi mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Sikukuu nyingine ambayo ilibidi Wayahudi waje Yerusalemu inaitwa sikukuu ya vibanda. Sitaisemea sana, lakini katika safari yao ya kwenda sasa waliishi katika vibanda, na njia ya kukumbuka jinsi Mungu alivyokuwa anawasaidia na kuwalisha na kuwaponya na kuwatunza katika safari yao. Kila mwaka ilibidi waje Yerusalemu, wajenge vibanda, waishi ndani ya vibanda kwa siku kadhaa, wakikumbuka mambo ya kuu ya Mungu alivyowatendea vizazi vilivyopita. Sikukuu ya tatu ni ile ya Pentekoste, na hapo ndio tutachimbua zaidi kwa siku hii ya leo. Pentekoste maana yake ni nini? Kuna anayejua lile neno Pentekoste maana yake? Pentekoste maana yake ni 50. Mimi naposafiri kwenda Sudani ya Kusini wanaongea Kiarabu pale, na wanaposema kanisa la Kipentekoste au kanisa la Pentekoste wanasema kanisa la hamsinia. Yaani wanatumia 50 yetu ya Kiswahili inatoka kwenye Kiarabu. Kwa hiyo wao wanaposema kanisa la Pentekoste wanasema kanisa la 50. Na ina maana yake kwamba Pentekoste ilitokea ama ilisherekewa siku 50 baada ya Pasaka. Ndio maana yake. Na sasa ili tuelewe nini kilichotokea na maana ya Pentekoste na tofauti ya Pentekoste ile ya Agano la Kale na Pentekoste yetu, hebu tufuatane sasa vizuri. Wana wa Israeli Pasaka wako pale Misri, wanakombolewa na ile damu, Mungu anawapa uhuru, wanaanza safari ya jangwani sasa, wanaelekea katika nchi yao ya ahadi. Baada ya siku 50, baada ya kutoka Misri, baada ya Pasaka, siku 50 tunawakuta wapi katika safari yao? Ukisoma neno la Mungu, kitabu cha Kutoka, utakuta kwamba sasa wamefika katika ule mlima wa Sinai. Kuna tukio lililotokea pale. Wametembea, wamevuka bahari ya Shamu, wamekosa maji, wamepata maji, wamefika kwenye mlima wa Sinai siku 50. Pentekoste sasa inawakuta pale, 50 inawakuta pale. Pale palitokea jambo fulani ambalo Wayahudi wote ilibidi waje Yerusalemu washerekee. Kwa hiyo Pentekoste yetu ya ujio wa Roho Mtakatifu inawakuta Wayahudi wako Yerusalemu wanasherekea lile lililotokea jangwani miaka ile enzi za Musa. Kwa hiyo kuna Pentekoste mbili. Sisi, wewe na mimi, tunasherekea Pentekoste yetu ya ujio wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu, Mungu mwenyewe kuja na kuweka makazi yake ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Lakini ile Pentekoste ya jangwani, hembu tuione sasa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 19. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 16 hadi 19. Kutoka 19, 16 hadi 19. Ikawa siku ya tatu, wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima, na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za nchi za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu. Mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Ni mambo mangapi nilikuambia uyakumbuke kwenye ile tukio ya Pentekoste ya Yerusalemu? Mambo matatu. Mambo gani? Sauti, moto na kusema. Ukisoma hapo hapo tuliposoma, unayakuta hayo hayo. Unakuta sauti ya baragumu, sauti ya parapanda, kuna kelele fulani inatokea pale, jambo fulani linalosikika, kuna moto. Na ukifuatilia katika Agano la Kale utakuta Mungu alijitokeza katika moto mara kwa mara. Na hapa tunasema Mungu akashuka katika moto, sauti, moto. Na kuna kunena pia, maana haya mambo yalipoendelea, Musa sasa akanena na Mungu akamwitikia. Kwa hiyo kinachotokea Pentekoste ya Yerusalemu, wakati Roho anaposhuka, ina mfano wake, ina mwanzo wake katika Agano la Kale, katika mlima Sinai. Ndio ile Pentekoste ya kwanza ambayo iliwaleta watu wote, Wayahudi wote kuja Yerusalemu, na ndio hiyo walikuja kusherekea wakati siku ya Pentekoste ilipotimia, Roho Mtakatifu anashuka. Tuchambue haya mambo matatu kidogo: sauti kuu, moto na kunena. Kuna sauti. Wengine wenu mnajua kwamba nimekulia katika nchi, na katika kusoma kwangu nilisoma shule ya boarding ya watoto wa missionary kule Tazengwa, Nzega, Tabora. Ndiko nilikosoma miaka mingi ya shule ya msingi. Kila asubuhi tuliamshwa na kengele. Kengele yenyewe kipande cha reli kimening'inizwa kwenye mti, na mtu ana kipande cha nondo anagonga ile reli, ding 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 ding, ndio tunaamka hivyo. Hapo tunajua kengele ya kwanza tuna nusu saa mpaka kengele cha pili. Yaani hii nusu saa ujiandae, upige mswaki, unawe uso, sijui uvae, uweke chumba vizuri. Kengele ya pili saa 2 kamili kilia ding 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 ding, chai. Tukimaliza chai saa 2:30 kuna kengele nyingine, lakini sasa sio ile ya nondo na reli, kuna kengele nyingine ambayo inalia kutoka darasani, inasema sasa wakati wa kuingia darasani umefika. Tunaenda darasani. Saa 6:30 kengele nyingine ya reli, ding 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 ding, chakula cha mchana. Wote tunakimbia. Baada ya chakula cha mchana ilikuwa ni sheria kwenda chumbani kupumzika. Ulale. Usipolala soma Biblia. Ndivyo tulivyolelewa wengine. Na sisi wengine wajanja tulikuwa na Biblia kubwa ambapo humu ndani sasa unaweza ukaweka kitabu kingine au mambo mengine Mwalimu akija kukagua haoni, anajua wewe unasoma Biblia, kumbe una mambo mengine humo ndani. Saa 8 kengele nyingine, ding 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 ding, darasani tena. Kwa hiyo siku nzima palikuwepo na kengele mbalimbali ambaye ilitupa taarifa kwamba sasa ni wakati wa jambo fulani. Na zile kengele tulizielewa kwamba kengele, jua likikaa hivi, kumbe ni ya kitu fulani. Jua likikaa hivi ni ya kitu fulani. Mpaka ile ya mwisho saa 1:30 ting ding ding usiku, watoto wadogo kitandani. Kwa hiyo siku inaenda hivyo. Kengele, sauti fulani ambayo iliashiria kwamba sasa ni wakati wa jambo fulani. Nimekaa sasa Tanga kwa miaka kadhaa, na siku nyingine wakati upepo unapotoka baharini kuja kule tunakoishi, saa 1 asubuhi ninasikia king'ora cha bandarini. Nikamuuliza mzee Mligo, hicho king'ora kinaashiria nini? Nasema sasa ndio wakati wa shift nyingine. Waliomaliza wanatoka wanaenda nyumbani, wanaingia wengine. Mchana napo king'ora kingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna sauti fulani inatolewa ambaye inatoa taarifa kwamba wakati fulani umeisha, sasa ni wakati wa kitu kingine. Tuko pamoja? Kengele za mbinguni zinapolia, sauti ya mbinguni inapolia, kama hii ya kwenye mlima Sinai, Mungu anatoa taarifa kwamba sasa kuna wakati wa jambo fulani. Sikilizeni, kuna jambo fulani linalokuja, kuna wakati fulani muda wake umeisha, sasa kuna wakati mwingine mpya umeingia. Tuko pamoja? Kwa ile sauti ya Sinai inaashiria kwamba Mungu anataka usikivu wa watu wake na kuwapa taarifa kwamba mambo mapya yanakuja na mambo mapya ambayo Mungu anataka kuyafanya. Siku ya Pentekoste Yerusalemu sasa, sauti kuu ikasikika tena, kengele nyingine kutoka mbinguni, watu wakishtuka, kuna nini? Ni kama Mungu tena anatoa taarifa, jamani, sasa kuna wakati mwingine, kuna jambo limepita, sasa kuna jambo lingine jipya linaingia, wakati mwingine mpya unafika. Moto. Katika Agano la Kale, Mungu anajitokeza katika moto mara kwa mara. Na Pentekoste ile ya jangwani ya mlima Sinai, moto ulikuja juu ya mlima na ni mtu mmoja tu aliruhusiwa kusogelea ule mlima, na alikuwa ni Musa. Maana Mungu yuko katika moto na moto umekalia juu ya mlima, akaruhusiwa mtu mmoja tu kusogelea ule mlima, naye ni Musa. Katika siku ya Pentekoste sauti kuu ikasikika na ndimi za moto zikashuka. Sasa si juu ya mlima fulani, lakini juu ya kila mmoja aliyekuwepo ndani ya chumba kile. Kumbuka, Mungu anajitokeza katika moto. Mungu kwa maana ya Roho Mtakatifu anashuka juu ya kila moja, sio kiongozi tu, sio Musa tu, sio mtu fulani maarufu tu, lakini bali juu ya kila moja. Na ukisoma katika Yoeli na hata katika Matendo ya Mitume, ukifuatilia wale walikuwepo ndani ya kile chumba, utakuta kwamba kuna wanafunzi wa Yesu, kuna wakina mama, kuna vijana, kuna wazee, kuna wanaume, kuna wanawake, kuna watu wa kila aina. Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe anashuka juu yao katika ndimi ya moto, na inaonyesha kwamba wakati mpya umefika. Ni wakati wa kila moja kumjua Mungu wake, kujazwa na nguvu za Mungu na kuongozwa na nguvu za Mungu na kuwa na kibali cha kuweza kumsogelea Mungu wakati wowote. Bwana apewe sifa sana. Kuna kusema pale Sinai Mungu alienena na Musa na pia Musa Alinena. Lakini siku ya Pentekoste ya Yerusalemu, wakati Roho Mtakatifu anashuka, Mungu alinena kupitia watu wa kawaida. Ukienda Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Ruka nenda mstari wa 11. Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wote wakawa wanenaji wa mambo makuu ya Mungu, na walichokinena kilieleweka na watu. Bwana apewe sifa sana. Mlimani Sinai sauti kuu inasikika, Mungu anashuka katika moto na Mungu anaanza kunena amri zake. Amri 10 za Mungu zinashuka hapo katika mlima Sinai. Sheria, Torati yote inashuka pale. Siku ya Pentekoste sauti inasikika, inatangaza wakati mpya, utaratibu mpya, agano jipya, na Mungu anashuka katika moto na juu ya kila moja aliyekuwepo, na Mungu anaanza kunena kupitia watu wa kawaida ili wawafikie wenzao. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana Paulo anasema pale katika Wakorintho wa pili, tulipoanza kusoma Wakorintho wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 6, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ya Sinai na siku ya Pentekoste ya Yerusalemu ni siku ambazo zinafanana, lakini kuna tofauti kubwa sana. Tuangalie zile tofauti kidogo, na tunaangalia tofauti zile kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale, ukifuatilia uwepo wa Mungu na Mungu anajidhihirisha wapi, anaonekana wapi na makazi yake ni wapi, utakuta kwamba Mungu katika Agano la Kale anakaa hekaluni na anaogopwa sana. Ni shida kwa kawaida kumsogelea, ni shida kwa watu wengine kumkaribia. Ni watu wachache tu na ni kuhani mkuu tu ambaye mara moja kwa mwaka anaruhusiwa kuingia kule patakatifu patakatifu, kule ambako Mungu aliweka makazi yake. Katika Agano Jipya, Mungu ni kama anahama sasa. Anatoka kwenye hekalu lile lililojengwa na matofali ama vifaa vingine, jengo la mikono ya wanadamu, na anaingia katika hekalu lingine ambalo Agano Jipya inasema kwamba ni sisi, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anahama kwenye jengo iliyojengwa na mikono ya wanadamu, anaingia katika chombo kingine kilichoumbwa na yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo katika Agano Jipya Mungu anaingia ndani ya mwanadamu na anaweka makazi yake pale. Katika Agano la Kale moto ulibakia hekaluni, na ole wake ambaye alichukua ule moto labda akaupeleka mahali pengine, adhabu yake ni kifo. Lakini katika Agano Jipya moto unatoka hekaluni unakuja juu ya kila mmoja aliyempokea Yesu, na ule moto sasa unatupeleka twende ulimwenguni kote tukahubiri habari njema kwa watu wote. Moto si ule wa hekaluni tu, bali moto ni juu yetu kila moja, na Mungu yuko ndani yetu na anatutuma na habari njema kwa kila kiumbe. Bwana pewe sifa sana. Moto juu ya watu wa kawaida ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kuanzia hapo sasa, wakati Roho anapoingia katika maisha yetu, anataka kuweka makazi yake ndani yetu na anataka kuonekana katika maisha yetu. Sasa kuna changamoto.
Wewe na mimi tunajijua. Sisi ni wanadamu wa kawaida wenye udhaifu wetu. Tuna changamoto zetu, tuna majaribu yetu, tuna udhaifu wetu aina mbalimbali. Sisi sio watu waliokamilika. Sisi kwa habari nyingine au kwa lugha nyingine ni vyombo vidhaifu. Kwa nini Mungu atoke kwenye hekalu lililopambwa na dhahabu na inapendeza, anahamia ndani yetu wewe na mimi wenye udhaifu wetu, wenye yani ambao sisi wenyewe hatuwezi? Lakini Biblia inatufundisha hapo. Hebu nenda Wakorintho wa kwanza. Tuone kwanza lile neno pale ambapo Paulo anasema kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Anayasema haya akifundisha kuhusu utakatifu na maisha masafi, lakini anatoa ule mfano kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe na mimi, wanadamu wa kawaida, Mungu ameamua kuweka makazi yake ndani yetu na kututumia kwa kusudi lake katika udhaifu huu tulionao. Ukienda Wakorintho wa pili sasa, sura ile ya 7, sura ile ya 4 na mstari wa 7, bado Paulo anazungumza kuhusu ile huduma ya Agano Jipya. Na hapo anasema katika ule mstari wa 7 sura ya 4 wa Korinto wa pili, lakini tuna hazina, na ile hazina ni ile huduma ambaye tulianza kusoma. Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Kwa hiyo Paulo anasema sisi ni hekalu la Mungu, lakini pia sisi ni vyombo vya udongo, vyombo vidhaifu, na Mungu pamoja na hayo ameweka Roho wake Mtakatifu ndani yetu katika vyombo vya jinsi hiyo kwa kusudi fulani, ili tunapomtumikia tusije kamwe tukajisifu wenyewe, tusije kamwe tukajua kwamba kumbe mimi ninaweza, kumbe mimi ninastahili, au kumbe mimi ni mzuri kabisa, yani mimi nafaa. Hapana, anatukumbusha kwamba sisi tuna hazina ile ya huduma ya Agano Jipya katika vyombo vya udongo, ili uwezo wa Mungu uonekane. Mungu anapobariki watu kupitia sisi, Mungu anapofanya miujiza kupitia sisi, Mungu anapoinua watu kupitia huduma tunazoifanya za aina mbalimbali, siku zote ni kwa sababu yake, sio kwa sababu yetu. Mimi na kusoma kwangu, mimi na labda na elimu yangu, au mimi na uzoefu wangu, siwezi kamwe nikafanya kazi ya Bwana kwa uweza wangu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu peke yake. Maana mimi ni chombo cha udongo, mimi ni chombo dhaifu, lakini nina hazina ambayo Mungu ameweka ndani yangu na ameweka ndani yako, na kwa uweza huo unaweza ukamtumikia Bwana popote pale atakapokutuma, maana yeye ndiye anafanya ile kazi, sio wewe. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mtu yeyote aliyempokea Roho Mtakatifu, aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anafaa kumtumikia Bwana katika uwezo huo ambao Bwana anampatia. Maana sisi wenyewe hatustahili, lakini yeye anatuwezesha. Bwana apewe sifa sana, na sifa ni zake siku zote. Tunakuja sasa kwenye ile andiko ambaye nasema andiko huua lakini roho huisha. Waisraeli pale jangwani Waliposikia ile sauti kuu na kuona moto, waliogopa sana. Na Musa sasa akaambiwa na Mungu, panda juu ya mlima. Na akapanda juu ya mlima, na Biblia inatuambia akabakia pale kama siku 40, na ndani ya siku hizo alipokea zile amri 10 na Torati nzima ile ambayo tunayo katika Agano la Kale. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari katika sura ya 20 mpaka 31, sura 11 inaelezea ile Torati ambaye Musa anapokea akiwa juu ya mlima zile siku 40. Kwa hiyo Pentekoste ya kwanza ni kupokea andiko, kupokea Torati, pokea sheria zile, amri za Mungu. Sasa wakati Musa yuko kule mlimani, watu wa Israeli kule bondeni wanaanza kuchanganyikiwa, maana kiongozi wao hayupo. Amewatoa kule Misri, amewaleta mpaka hapa, wameona uwepo wa Mungu katika mambo mbalimbali, lakini sasa haonekani siku 40. Huyu jamaa kapotelea wapi? Pengine amekufa. Sasa tufanyeje? Hebu tusome waliokifanya. Kutoka sura ya 32. Kutoka 32 na mstari ule wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Na ukiendelea kusoma ndio utajua kwamba Haruni naye amechanganyikiwa, anawaambia watu, haya, leteni basi, kama mwenye pete, mwenye hereni, mwenye cheni, leta tukusanye, nitawachongea mungu fulani. Anachonga mungu wa mfano wa ndama ya dhahabu, anawaletea, anawaambia, haya, huyu mungu wenu huyu. Kabla tujaendelea, ngoja niseme kitu fulani. Hapa tunaona tatizo moja ambalo linaonekana mpaka leo. Unajua sisi Wakristo tukiweka mategemeo yetu sana kwa kiongozi fulani, mtu fulani, itatuyumbisha sana. Kuna Wakristo wako ndani ya kanisa kwa sababu ya kiongozi fulani. Kuna Wakristo wengine wanajiunga mahali fulani kwa sababu ya mchungaji fulani. Sasa itokee jambo na yule kiongozi au yule mchungaji, utakuta imani yao yote inayumba na wanapotea jumla jumla, kwa sababu mategemeo yao yote waliweka kwa mtu fulani. Ndiyo yanayotokea kwa wana wa Israeli. Wao wanamjua Musa, hawamjui Mungu. Wewe na mimi tuwaheshimu viongozi na wachungaji tulionao, lakini tujenge imani yetu juu ya neno la Mungu, Yesu mwenyewe. Jambo lolote likitokea kwa viongozi wetu, sisi tunasimama imara na imani, maana tumejenga juu ya neno la Mungu, hatujajenga juu ya kiongozi fulani. Mungu atusaidie sana. Ndio maana unakuta makanisa mengi yanapotea kiajabu ajabu. Kiongozi anaweza akasimama akasema jambo ambalo liko kinyume na neno la Mungu, kanisa lote linaburuzwa, linaenda hivyo hivyo, huyo kiongozi kasema na wanaenda naye, pamoja kwamba ni kinyume na neno la Mungu. Kuna matukio ya ajabu mpaka watu wanajinyonga wenyewe kwa sababu eti kiongozi fulani kasema. Wewe jenga imani yako juu ya neno la Mungu, soma neno la Mungu, chimba katika neno la Mungu, sikiliza mafundisho, pima na neno la Mungu, waheshimu viongozi na wachungaji, lakini weka msingi wako wa imani juu ya neno la Mungu, usiyumbishwe kirahisi rahisi. Bwana tusaidie sana. Sasa Haruni anatengeneza ndama ya dhahabu na watu wanaanza kuiabudu.
Musa sasa anashuka kutoka mlimani, anasikia kelele shamra shamra za kule kituoni, na anapoona, anaposogelea na kuona nini kinachoendelea pale, anakasirika kiasi ya kwamba vile vibao vya mawe vilivyochorwa na Mungu mwenyewe, amri 10 za Mungu, anavichukua, anavivunja katika hasira yake. Maana amri ya kwanza katika vile vibao inasema usiwe na miungu mingine, na ndicho kinachoendelea kituoni. Hasira hiyo, na hiyo hasira inaendelea. Maana Mungu alikuwa amewaokoa watu wa Israeli kutoka Misri kwa mkono wake na wa nguvu yake, akawaleta kwenye mlima Sinai ili kufanya agano nao. Sasa Mungu anapokea vibao ya sheria vimeandikwa na kidole cha Mungu, lakini wao wanageukia miungu mingine. Tuone kinachotokea sasa. Kutoka sura ya 32 na mstari ule wa 25 mpaka 28. Kutoka 32 25 mpaka 28. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi na kuwa dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa kambi akasema, mtu yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango kati ya kambi, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Unaona hiyo hasira? Andiko limegeukwa, adhabu ni kifo. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Torati inaweza ikasema kuna mwenye dhambi, lakini Torati haiwezi ikaondoa dhambi. Torati inaweza kunyosha kidole kusema fulani kakosea, lakini Torati haiwezi ikasamehe. Andiko litasema fulani ana makosa, lakini andiko lile halitamsamehe, halitamsaidia. Ndio kazi ya Torati. Ndio maana Paulo anasema andiko huua, roho huisha. Twende Agano Jipya sasa, siku ya Pentekoste pale Yerusalemu, wamejazwa Roho Mtakatifu, ndimi za moto zimeshuka, sauti kuu imesikika, wanaanza kunena, wanatoka nje, wanaanza kuhubiri. Na katika sura ile ya pili ya Matendo ya Mitume unapata kusoma mahubiri aliyohubiri Petro siku ile, na anahubiri kwa maneno mengi, anawapitisha kwenye historia ya wana wa Israeli, anawaleta mpaka kifo cha Yesu, anawaonyesha kwamba hapa kuna kosa limefanyika, mmemuua Yesu mwenyewe. Sasa tuingie tusome yanayoendelea pale. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 mpaka 42. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina la Kristo Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa.
Na siku ile wakaongezeka watu wapatao wangapi jamani? 3,000, wakiwa wakidumu katika mafundisho na mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Siku ya Pentekoste ya jangwani, ile agano la kale, wakiwa mlimani Sinai, wanakutwa na dhambi, wanakufa watu 3,000. Siku ya Pentekoste ile Yerusalemu, wanakutwa watu wenye dhambi, lakini agano jipya imeanza, neema imeshuka, Mungu amekuja katika moto juu ya kila moja, upendo wa Mungu unaonekana, watu wanaambiwa watubu dhambi zao, na watu 3,000 wakaokolewa. Bwana pewe sifa sana. Andiko huua, roho huisha. Wewe na mimi tuwahudumu wa agano jipya. Na tulisoma pale katika Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Wewe na mimi tuwahudumu wa agano jipya. Injili yetu sio ile ya kuhukumu. Injili yetu ni ya msamaha na neema. Injili yetu sio ile ya kifo. Injili yetu ni ya upendo. Tunawaleta kwa Mungu. Mungu ndiye anasamehe dhambi, wanauishwa na Roho Mtakatifu. Sisi ndio habari zetu tunazozitangaza. Hatutangazi sheria za dini, hatutangazi taratibu za dini, tunamtangaza Yesu. Na Yesu amejaa neema na kweli. Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nadhani wote mnaujua kwa moyo. Hebu tuusome kwa pamoja. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na wengi tunaishia hapo. Je, mstari wa 17 unasemaje? Wa 17 unaujua? Naona hapo kwenye 3:16 mlijua sana. 3:17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yaani upendo wa Mungu uko mbali na hukumu. Upendo wa Mungu ni wa kualika watu. Upendo wa Mungu inamwambia mtenda dhambi, njoo upone kwangu, sio uje ufe. Njoo upone, njoo upate uzima, na si uzima tu wa kawaida, upate uzima wa milele. Hii ndio injili tunayohubiri, ndio injili ya Pentekoste jamani. Injili yetu sio taratibu na desturi za kanisa. Injili yetu ni Yesu. Na Yesu amejaa neema na kweli, na yeye anasema njooni kwangu nami nitawapumzisha, jifunzeni kwangu, maana nira yangu sio nzito. Wewe ni mfuasi wa dini au mfuasi wa Yesu? Wewe kama umempokea Yesu, kama umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mhudumu wa agano jipya ambaye inahuisha watu, inawatia moyo watu, inawainua watu, inawatoa katika shimo la dhambi, inawaweka mahali penye usalama. Hatukandamizi watu, hatuwalazimishi watu kubadilika, tunamwachia Roho Mtakatifu awabadilishe. Bwana pewe sifa sana.
Hiyo ndiyo Injili ya Agano Jipya. Mungu atusaidie sana. Kazi yetu si kuhukumu watu, bali kuhubiri habari njema. Agano Jipya, na sisi ni wahudumu wake, imejaa neema na msamaha wa dhambi. Katika Agano la Kale, enzi za andiko, kama mtu alikosea na kufanya dhambi, upanga ulitolewa, mtu anauawa. Ndio maana Pentekoste ya kwanza waliuawa siku watu 3,000. Lakini Agano Jipya inapoanza, Roho Mtakatifu anaposhuka, Agano Jipya inatoa msamaha, inajaa neema na upendo. Ndio maana kwenye Pentekoste ile mpya ambayo tunaisherehekea wewe na mimi, watu 3,000 wanaokolewa. Bwana pewe sifa sana. Ukisoma Agano la Kale ukilinganisha na Agano Jipya, utakuja kuona zile tofauti. Ndio maana Injili inapoanza kuhubiriwa enzi zile za Petro na Paulo, watu walishangaa sana, mbona inakuwa rahisi sana? Maana walikuwa wamezoea zile sheria zote za dini, sheria zaidi ya 600 ambazo wakiziacha, wakienda kinyume na sheria zile, walikuwa matatani. Kwa hiyo kila mtu alijitahidi sana, aliogopa, na Mungu alikuwa mkali. Lakini Yesu anapokuja, anakuja na upendo ule wa Baba, anakuja na upendo wa Mungu, anaonyesha namna nyingine. Maana mwanadamu hawezi kwa uweza wake, anamhitaji Mungu, Roho Mtakatifu amsaidie. Ndio maana anakuja na upendo na anawalika watu, anasema njooni kwangu. Injili imejaa neema, imejaa upendo. Katika Yeremia sura ile ya 31 na mstari wa 33, Yeremia anatoa unabii wa nini kitakachotokea wakati agano mpya inapoanza. Anasema hivi: bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Torati inaandikwa kwenye vibao vya mawe, havibadiliki. Mungu sasa anabadilisha taratibu, anabadilisha mtazamo, anabadilisha namna ya kumpata huyu mwanadamu ambaye anampenda sana. Anasema nitahamia ndani yake, sheria yangu nitaiandika katika vibao ambaye ni moyo wa mwanadamu. Yaani ndani yetu tutajua ni nini ambacho Mungu anapenda hapendi. Wengine tunasema dhamira, lakini ni zaidi ya hivyo. Maana tutajua Mungu Roho Mtakatifu atazungumza nasi akiwa ndani yetu, atatuongoza. Yaani kazi yake Roho Mtakatifu, anaongoza, anawezesha, anakumbusha, anaelekeza, anafinyanga, anatulea, anatusaidia tuweze kuishi yale maisha ambayo sisi kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini kwa uweza wake tunaweza, maana yeye yuko ndani yetu. Torati inashindwa na mwishoni inaua, lakini roho huisha. Bwana apewe sifa sana. Paulo alifika mahali aliona kama anazidiwa sana na changamoto mbalimbali katika maisha yake. Kuna majaribu, kuna magonjwa, kuna mengi. Anajaribu kumwomba Mungu mara kwa mara. Lakini anaandika hivi katika Wakorinto wa pili sura ile ya 12 na mstari wa 9. Anasema katika yale maombi ni kama Mungu anamwambia hivi, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi ili uweza wa Kristo ukae ndani yangu. Naenda kumalizia. Yawezekana wewe umejaribu sana kwa uweza wako wewe mwenyewe. Umejaribu sana kufuata taratibu zilizopo, sheria zilizopo, mapokeo yaliyopo, mambo mengi, na unajikuta unafeli mara kwa mara, unajaribu. Na utaendelea kufeli kama unaendelea kwa uweza wako. Maana sisi ni vyombo vidhaifu. Sisi hatuwezi. Ndio maana Mungu aliamua tume Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. Kama wewe hujajionea ujazo wa Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unahitaji yule msaidizi, yule anayekukumbusha, yule anayekuwezesha, yule anayekuongoza, ili usifeli mara kwa mara kwa mara kwa mara. Na bado ukifeli, neema ipo. Mungu hatupi watu. Mungu ataenda pale, atamuinua mtu tena. Na sisi kama wahudumu wa Agano Jipya, tuwahudumu wa neema. Injili yetu ni neema, ni msamaha, ni upendo. Kuna mtu anamuuliza Yesu, nitamsamehe adui wangu mara ngapi? Anasema 70 mara 70, yani haina mwisho. Na mimi hapo ninashindwa mara kwa mara. Kama mtu ananikosea mara ya kwanza naweza nikamsubiri, analirudia lile kosa tena, namuona huyu mtu hafai. Na ndivyo tulivyo. Lakini nahitaji kumwomba Mungu, Mungu nisamehe, nisaidie niweze kuwapenda ndugu zangu kama wewe unavyowapenda. Wewe ni chombo cha Mungu na Mungu amehamia ndani yako. Una uwepo wa Mungu ndani yako. Leo wewe unaweza ukasema neno la Mungu kwa mtu na lile neno likachoma katika moyo wake, yeye akaamua kumpokea Yesu katika maisha yake, kwa sababu wewe umenena, kwa sababu wewe umeshukiwa na moto wa Mungu, wewe una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaponena wewe inachoma mioyoni mwa watu. Usiwe mvivu wa kuwashuhudia watu. Usiwe mvivu kuambia watu habari njema. Yawezekana Mungu ana kusudi la kumsaidia yule mtu unayekutana naye. Juzi hapa tulikuwa mimi na mama tulikuwa Afrika Kusini kwa shughuli za kikazi, na kuna changamoto fulani ambayo ilijitokeza pale ambayo ilitukera sana. Na kuna mtu mmoja alijaribu kutusaidia saidia pale, na tulikuwa na muda mzuri na yule dada. Sasa katika kujaribu kutatua yale mambo ambayo yalituleta kule, yule mama sasa akaanza kufungua moyo wake, akaelezea maisha yake, changamoto alizonazo, mambo mengi. Tunatoka pale mimi na mama tunaanza kujiuliza ni kwa nini Mungu ameruhusu mambo yote haya magumu ambayo tumekutana nayo yatupate. Yataisha lini? Lakini tukakumbushana, lakini yawezekana haya yote yametupata sisi kwa sababu yeye. Maana ujio wetu sisi kuja kukaa na yule dada, yeye amehuishwa, ametiwa moyo, amepata faraja, amelia machozi ya shukrani, anasema sijui ingekuwaje kama nyinyi msingekuja. Kwa hiyo sisi lawama yetu kwa Mungu, Mungu kwa nini unaruhusu haya mambo? Yanageuka yanakuwa asante Mungu kwa kututumia wakati mgumu kama huu. Asante kwa sababu umetupa kuwa baraka kwa wengine hata pamoja na changamoto tulizo nazo. Mungu kwa sababu yuko ndani yetu anatutumia wakati wote, hata katika changamoto zetu. Mungu hatuachi wakati mgumu.
Mungu hayasogelei mbali na sisi wakati tunapopitia katika changamoto mbalimbali. Yupo, maana amehamia, yuko ndani kabisa. Mungu sio Mungu anayefungua mlango anatoka anasema nitarudi siku nyingine, jijue mwenyewe. Mungu amehamia moja kwa moja na ufunguo, na amefunga na kufuli na ametupa ufunguo, sijui ametupa wapi. Yaani yupo. Kwa hiyo popote pale unapopita ujue kwamba wewe una Mungu ndani yako na unaweza ukawa baraka kwa mtu yeyote. Tutaenda kwenye maombi sasa. Wazee wa kanisa wataongoza maombi na kukualika wewe ambao unahitaji maombi. Lakini yawezekana wewe umepigwa na dini. Wewe umekandamizwa na dini, taratibu za dini za sijui za wapi. Lakini napenda leo nikukaribishe kwenye neema, nikukaribishe kwenye upendo. Uje kama ulivyo mbele za Yesu. Mwambie Yesu, mimi hayo yote mengine ambayo watu wamenilimbikiza nimeshindwa, lakini nakuja kwako. Karibu kwa Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa na kuhitaji wewe. Nahitaji Roho wako anihuishe. Nahitaji watu, maana watu wamejaribu kunipiga kwa njia mbalimbali, lakini wewe umejaa upendo. Karibu kwa Yesu. Kama ni kwa mara ya kwanza, njoo kwa Yesu. Umpokee Yesu katika maisha yako. Kutana na upendo wa Yesu. Kutana na neema ya Yesu. Akupe na Roho Mtakatifu. Utoke mahali hapa kama kiumbe kipya. Kama wewe ulishampokea Yesu zamani, lakini unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu tena, karibu. Kama wewe unahitaji kuishwa tena na Roho Mtakatifu, karibu. Uwezo huo upo leo, maana Roho Mtakatifu yupo hapa, anapenda kukuhudumia kwa lile ambalo unalihitaji leo. Mungu atubariki sana. Amen.
Mtumishi wa Mungu amekuweko hapa kwa takriban lisali moja, Mungu akizungumza na sisi, lakini pia amefundisha kwamba kuna sauti, kuna moto, kuna sauti inaweza ikawa inatoka kwa maana ya kwamba ni mwisho wa jambo fulani na ni mwanzo wa jambo jingine. Inawezekana ujumbe wa mchana wa leo ni mwisho wa changamoto yako, ni mwisho wa mapito yako, na ni mwanzo mpya wa maisha mapya katika Kristo Yesu. Naomba tusimame tafadhali. Je, sisi ni wafuasi wa dini au ni wafuasi wa Yesu? Lakini mtumishi wa Mungu ametufundisha, amesema kwamba sisi tumewekwa kuwa wahudumu wa agano jipya. Mwana wa Mungu hakuletwa ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Pentekoste ya kwanza watu 3,000 walikufa, lakini Pentekoste ya pili watu 3,000 waliokolewa. Mungu analo kusudi juu ya maisha yangu na juu ya maisha yako. Anataka kuwa mtumishi wake wa agano jipya. Anataka kutumie kwa viwango visivyo vya kawaida. Na ili tuweze kutumika vizuri, ni lazima ndani yetu kuwe na moto wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo niombe tafadhali, kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa ameagiza hapa wakati tunaimba kwa ufupi, kama kuna mtu hajaokoka, hujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi maisha yako, tafadhali utasogea hapa. Kama mtu una changamoto yoyote ile ya kiroho, unaumwa, una mateso ya kila namna, sogea hapa. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Kama uko hapa hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu, sogea hapa. Nguvu ya Mungu iko hapa kujaza na kuinua kwa viwango, kwa sababu wewe na mimi ni wahudumu katika agano jipya. Karibu.
Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi Sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe, kimbilio jingine ila wewe Yesu, nataka nikae nawe, Bwana wangu, nipe na Roho wako akae ndani yangu, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine
Mimi sina mwingine. Sogea mbele tafadhali, kama yuko mtu anahitaji maombi kutoka kwa Mungu. Sogea, watumishi wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Mungu analo kusudi na wewe binafsi. Usimwangalie jirani yako, Mungu anakuangalia wewe. Haleluya. Sina mwingine ila wewe Bwana. Hebu mpazie Mungu sauti yako. Lakini ukiwa na maswali ya kwamba wewe ni nani, wewe ni mfuasi wa Yesu au ni mfuasi wa dini, utafakari maneno haya. Lakini tambua ya kwamba wewe ni mhudumu katika Agano Jipya. Na Mungu akasema ya kwamba kwa wanafunzi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia kaeni humu Yerusalemu mpaka itakapowajilia nguvu itokayo juu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Uyahudi yote. Mungu ametuitia tuwe mashahidi kwa ajili ya watu wengine juu ya uzuri wa Yesu. Je, nguvu hiyo ya kuwa mashahidi tunayo? Hebu nenda kwa Mungu mwambie, Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, mwenye mamlaka na uweza wako, neno lako kwa takribani lisali moja limeshuka mahali hapa kupitia mtumishi wako, likinena nasi kwamba Mungu kipekee kabisa umetufanya kuwa wahudumu katika Agano Jipya. Kama ulivyomtenga Haruni na wanawe kwa ajili ya kuhudumu patakatifu pa patakatifu pako, ndivyo nasi ulivyotutenga kwa ajili ya kazi maalum. Bwana wa majeshi, tusaidie. Ule moto wa madhabahu ambao Mungu ulikuwa unawaka masaa 24 katika madhabahu yako, Mungu tunahitaji moto huo uhamie ndani yetu, uwake masaa 24 ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Atilia moto wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, ili Mungu tuwe mashahidi kwa kazi yako, tuambie wengine habari za uzuri wa Yesu Kristo, tuambie wengine habari za uzuri wa ufalme wako katika ulimwengu ujao. Bwana tusaidie. Mungu tupe neema, tujaze nguvu ya Roho wako, tusaidie ili Mungu wa mbingu na nchi tuweze kukuwakilisha. Sisi ni barua ambayo imeandikwa kwa Roho wako Mtakatifu inayosomwa na watu wote. Mungu tusaidie, barua zetu zinasomekaje? Je, kweli sisi ni mashahidi? Mungu tunahitaji neema yako, bila wewe hatuwezi. Narudisha utukufu na sifa kwako Kwa maneno haya ambayo mtumishi wako amenena mchana wa leo. Kama vile Mungu mwenyewe ulivyosema, neno lako halitakurudia bure, litayatimiza makusudi yake. Bwana, liachilie Mungu neno hili litimize makusudi ndani yetu kwa utukufu wa jina lako. Tunarudisha utukufu na sifa na heshima kwako Mungu kwa ujumbe wa mchana wa leo, ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu mbele za kiti chake cha enzi. Amen.